Maeneo ya Kiwalani bwana, limetokea tukio baada ya kupigiwa simu na wananchi, tena vijana wakasema bwana, huku bwana kuna mjumbe wa nyumba kumi kumi ameiba TV. Yaani mjumbe ameiba TV, wanamtuhumu, lakini kwa sababu yeye mwenyewe mjumbe baadaye alisema kwamba yeye alikuwa anatania. Sasa watu anasema alikuwa anatania kwa sababu mwenye TV yake alisema kwamba hakubali, anakwenda kusoma Albadiri. Kwa waliposikia maneno tena hivyo kwamba anaenda kusoma Albadiri, ndio ikabidi aseme kwamba yeye alikuwa anatania, kwa sababu anasema wamezoea kuacha mlango wazi, hawafungi mlango. Ndio maana yeye ameamua kuchukua hiyo TV kama vile kutaka kuwakomesha wahangaike kutafuta. Lakini kama unavyojua Uswahilini hakuna mtu ambaye ameelewa hivyo. Kila mtu tu ameona kwamba mjumbe ni mwizi, ameiba TV. Na ni kwa sababu tu amechimbwa mkwara wa Albadiri ndo akaona ngoja aifanye nini, airudishe. Kilichotokea siku hiyo ni kwamba mama mwenye nyumba, kwa sababu ni nyumba ya familia, huyu mama anayekaa hapo yeye ameolewa. Kwa hiyo kuna bibi ambaye ni mtu mzima, anaweza kuwa na miaka kama 80 hivi. Yani kama 80 na kuendelea hivi, ndo alimwacha hapo nyumbani. Sasa yeye mama alitoka, alikwenda sokoni, lakini pia alimwacha mtoto wake akiwa anaangalia TV. Kwa hiyo mama akawa ametoka ameenda sokoni kununua mahitaji ya nyumbani, huku nyuma ndio hilo zoezi likafanyika. Na kwa mujibu wa bibi, na ndio maana amejua kwamba alifanya hicho kitendo ni mjumbe, kwa sababu ndo mtu ambaye alimuona. Japo ile bibi ni mtu mzima, lakini ana ufahamu wake kiukweli, japo hakuona ile TV imetoka muda gani, lakini mtu ambaye alimuona ni mjumbe ambaye alikuja pale na beseni la nguo. Kwa hiyo alijua kwamba mjumbe amekuja kufua, amefuata kivuli, maana sasa hivi jua kali. Kwa hiyo akajua ama amefuata kivuli pale karibu na kwa mjumbe ili aweze kufanya nini, kufua. Lakini anakwambia baadaye cha ajabu akaona yule mjumbe amefunga mlango wa mbele. Akamwambia mbona mlango unaufunga, mimi niko hapa. Sasa kumbe nafikiri ni katika harakati za mahesabu yake ya kutaka kuchukua TV na nini, ndio ikawa hivyo. Sasa baadaye mtoto ametoka ameenda kucheza, amerudi, ndo anarudi ndani kwao hakuti TV, ndo anamwambia bibi yake TV imeibiwa. Sasa nisikumalizie uhondo, msikilize mama mwenyewe kwanza, ambaye yeye ndo alikuwa amekwenda sokoni.
Siku hiyo ilikuwaje?
Mimi nilienda zangu stereo, kwa hiyo nyumbani nilimwacha mtoto hapa hayupo cha darasa la 4.
Huyo hapa mkubwa mkubwa. Mm.
Nimemwacha hapo, kaangalia TV, alivyomaliza karudishia mlango kaondoka.
Mm. Mm.
Sasa yule binti nasikia aliingia, alivyoingia ndani huko, sijui karudishia mlango, sijui bibi akauliza mbona mlango mnarudisha?
Mhm. Mm.
Yeye akasema, yeye akatoka tu akaondoka. Sasa sijajua huko ilikuwaje kuwaje.
Mm.
Sijui kafungua mlango wa nyuma huko, akaondoka, akaingia ndani akachukua akaondoka naye.
Mm. Mm. Sasa wewe mwenyewe ulivyorudi?
Nilivyorudi tu nafika hapo mtoto ndo ananiambia mama TV imeibiwa.
Mm.
TV imeibiwa eh. Nikamwambia kwa nini ushaacha mlango wazi wenzio ndio maana amechukua.
Mm.
Kaambia hapana, mimi nilipomaliza nimerudishia mlango.
Mm.
Kwa hiyo ndo narudi TV haipo.
Mm.
Namuuliza bibi nani katoka na TV hapa? Bibi ananiambia hajui, hajamuona mtu kutoka na TV.
Mm. Mm.
Baadaye tena ndo akanambia TV ninaye mimi, yeye mwenyewe tena ndo kaja akanambia TV ninaye mimi, mmeacha milango wazi, nimeingia mara ngapi hapa sijakuta mtu.
Akasema
Kwa hiyo mimi nimechukua ili nani iwe fundisho, siku nyingine usiache mlango wazi.
ndio alivyosema.
Kwa hiyo nilikuwa nakutania tu.
Lakini hapo baada ya kuwa umecharuka sasa.
Mimi sikuwepo, alicharuka bibi.
Bibi gani huyu Bibi Doto? Akaanasema
Akasema atasoma Albadili sijui.
mhm. Ni bibi yako mzazi?
Mama mkwe wangu.
Ah, akasemaje?
Akasema alichukua TV, mimi nitasoma Albadili, siwezi nikakubali.
Mm.
Kwa hiyo nilikuta tu washaongea ongea, yameisha basi.
Ndo akasema nilikuwa nawatania. TV ya nchi ngapi?
Si sasa na
Kwa kairudisha.
kairudisha. Baada ya kuongea na mume wangu ndo kairudisha.
Akamwambiaje mume?
Alimuomba tu msamaha, akasema nilikuwa nawatanieni tu.
Lakini pia nilizungumza na bibi ambaye ndio siku hiyo alikuwepo, bibi ambaye ndo ana kisanga kizima, ana kisa kizima. Huyu hapa kati tunaongea naye.
Kwa pale kwamba hapo barazani nasikia tangu Mungu
Mm. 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 Mm.
nakwaga kila leo mimi nalala, lakini juzi mimi sikulala.
Mm. Ndiyo.
Mama akaondoka Mimi sikulala mpaka narudi mwenyewe siku yote. Nikachukua chai yangu nikanywa, nikakaa pale.
Mm.
Naona dada yule akachukua nguo beseni tele, kujaza beseni lake huko.
Mm.
Mimi nifikiri basi akuja kukaa pale atafua.
Mm.
Kachukua beseni huyo uwani.
Kaenda uani kwenu.
Ehe. Sasa akawa na kijana.
Mm.
Huyo kijana wa kiume sura hiyo sijaiona kwa hapa.
Mm. Mm. Mm.
Anamwita, mbona ananichelewesha? Mbona hivi? Akazungukia wao.
Yule kijana ndo anasema mbona unanichelewesha?
Sasa kumbe yule akaingia ndani akafunga mlango huu wa barazani, kafunga mlango ngwe.
Mm. Mm. Wewe umekaa hapo hapo?
Mimi niko pale, namuuliza huo mlango unafunga, mimi niko hapo, unafungia nini?
Mm.
Huu mlango unafungia nini? Na mimi niko hapa. Huu mlango unafungia nini?
Mm.
Wewe utoke huko ingia hapo ufunge mlango.
Mm.
Umekuhusu nini?
Mm.
Kumbe mimi mwenzangu tiliki ile.
Mm. Mm.
Kafunga mlango kule kindafungua.
Mm.
Baba Kulu akamkuta kalala kule, akamwambia hapo ukuta utakuangukia.
Nani alikuwa kamkuta pale?
Baba Kulu mwa ndani ukuta utakuangukia, nenda kalale barazani kule.
Mm.
Ehe. Sasa baba Kulu akanyanyuka akajalala. Kumbe pia nafasi ya kutokea.
Mhm.
Naona ile kumbe nafasi ya kutoka ile.
Mm. Mm.
Si mimi sina habari.
Mm. Umekaa zako hapo?
Niko pale pale.
Mm.
Mlango ule umefunga. Afunga maana yake niuliza huu. Safari ya kwanza kaingia akatoka, kaingia tena akatoka. Mara tatu.
Mm.
Njaa inaniuma. Naambia mie muhuni nikalia njaa sawa.
Mm. Mm.
We kijana mtu na mumeo utaliaje njaa?
Mm.
Hela hana. Naambia haya. Kumbe mimi mwenzangu tiriki vile.
Mm.
Kantia kini.
Mhm.
Kantia kiza sijui kantia vipi sijui.
Mm.
Sasa nimekaa pale kidogo, bado kukaa muda si muda, kapita nani?
Mm. Mm.
Nani? Dogo dogo wangu nani?
Mm.
Kwenda ndani anakuta nini hamna TV.
Mm. TV.
Anatoka nje ananiambia bibi bibi, ndani kaingia mwizi.
Mm. Mm.
Umemuona mtu unabaka? Sikuona mtu. Ai, TV imeibiwa. TV imeibiwa.
Mm.
Kaibia nani? Kweli hamna bibi, TV imeibiwa. Naambia hiyo mwizi sio mwizi wa mbali.
Mm.
Hiyo tiliki.
Mm.
Akili kutoka mtu nje huko atoke nje au apite hapa ingie ndani. Hakuna vijana, hakuna nini. Hiyo TV hiyo imechukuliwa na nani?
Mm.
Nikasema hata ile ile kampi ile.
Mm.
Anakwenda anarudi, anakwenda anarudi.
Mm.
Tangu lini ukachukua miguu ukaenda kufulia hapa?
Mm.
Na siku zote unafua nguo zenu kule kwenu.
Kumbe kaja kabisa na beseni lake maalum.
Leo umechukua na beseni maalum umejaza nguo tele. Mimi nifikiri basi anakaa pale anafua.
Mm.
Kenda wani. Mimi sikujali tena.
Mm.
Nijua wote sio hapa hapa, labda kita uani kutafuta nafasi ya nini?
Mm. Mm.
Ya bomba karibu.
Ndiyo.
Najua watoto wa nyumbani hapa. Basi mimi sikumuogopa wala lolote.
Mm.
Ndio ilivyoichukuliwa hiyo TV. Sasa mimi bado kusikia TV nikamwambia mimi sikubali. Nitasoma harubadili.
Mm.
Hapa hapa yaondoka, waja hapa tele umati uja hapa.
Mm.
Hata mwizi huyo kapita, naambia hamna. Hakuna mtu wa pembeni, hakuna mtu wa hopo. Hapa hapa.
Mm.
Tiliki nimefanywa mimi hii kizezereganye.
Mm.
Kizezereganye. Wamenipiga nini? Kopi ya kupotea macho.
Mm. Mm.
Na mpaka leo imetokea hivyo. Wenyewe kwa wenyewe hapa hapa wanang'ang'ana, naambia mimi nakataa.
Mm.
Kutoka mtu huko aingie ndani. Hakuna mtoto yoyote leo aloingia ndani au alokuweko. Wale vijana wanakujaga na wenyewe waweko.
Mm.
Lakini vijana hawapo, hata mmoja hakuna. Niko mie peke yangu. Hii hata hii tiliki nisamee, nitakubali.
Mm.
Nitasoma harubadili.
Ndiyo.
Mtu aliochukua arudishe.
Mm.
Kama hakurudisha mimi nasoma harubadili kabisa.
Mm.
Tukachukuzana kikundi cha huko, wasema huko. Oh, mie Nimefanya utani, utani huo tangu lini? Utatoka huko nyumbani kwako uingie chumba cha mwenzio ukafungue mlango uingie ndani ukang'oe kitu kiliowekwa na mtu.
Mm.
Kitu kizima ukakitutumue uondoke nacho. Umewani yani? Huo utani.
Mm.
Huo milango anaacha wazi, naomba tangu lini?
Mm. Alafu si ulikuwepo?
Mimi nipo na siku zote hapa. Tukaondoka watoto haweko. Wapangaji wangu tangu walipoingia humu ndani sina mpangaji yoyote aliokuwa na mkono mrefu. Tunaaminiana kabisa. Lakini haya jambo hili yuko mtu kafunga mlango, alifungia mlango huu.
Mm.
Ndio shida hiyo ilotokea hapo.
Ndo akairudisha.
Haya tasi ndo karudisha hii mie nipe hela ya soda nikunani nataka nimkomoe huyu. Maana yake nani mtoto anaacha milango wazi, milango mnaacha wazi. Nitaka nimkomoe. Mama nani bado hajarudi sokoni.
Mm.
Nataka nimkomoe. Mimi nifanya utani, nataka nimkomoe. Umkomoe kwa mpango gani?
Ndo hapo.
Utani huo utani gani tangu lini?
Mm.
Mtu utoke nyumbani kwako uingie nyumba ya mwenzio, chumba cha mwenzio, ufungue ndani ukatoe vitu vya ndani.
Mm. Mm.
Ndio utani kweli mnasema? Semeni kweli ya haki lillahi. Tuselezane hapa hapa wewe, akili siwezi kuingia ndani.
Mm.
Wapangaji wangu hata siku moja chumbani kwao siingii.
Ndiyo.
Tunaonana pale pale tushapatana na ndani, labda anaumwa sikatai.
Mm.
Au za asubuhi kimya, jamani hamjambo mundani. Sikatai, akili sikatika niingie chumbani kwake nifungue mlango niingie ndani nikachukue kitu chenye kuwa na kitu.
Mm. Sio kweli.
Hapo bwana
Du.
kawania. Tena kaitoa kitakupeleka nje huko.
Hiyo TV.
Kitaficha nje. Sijui aliporudisha, sijui kapita hapo, sijui ndo akarudisha nyumbani mwake.
Mm.
Karudisha mtaka kamuita nani? Nani? Ibrahim, njoo chukue, mimi nimekutanieni basi. Kwanza akamwambia nimekutania, mamako arudi akasikia akudunde vizuri, unawakiza naye.
Hapo.
Huyo mtoto uchukue nani, uje mwambie mamake, mamake amkamate amdunde.
Una ugomvi naye?
Una ugomvi naye. Maana yake jeuri, jeuri kamtukana mtu. Sasa mimi tunasangaga watu hawa kuna pia jeuri.
Hapo.
Ili jambo mbele linaniuzi. Maana jeuri mtu kakutukana ndio unasema mtoto jeuri.
Mm. Mjeuri.
Hivi hivi tu ukakaa tu basi jeuri.
Mm.
Ukakaa jeuri. Sasa nyinyi yani au mie pale alipokaa wote waweko.
Mm.
Mbona mkufanya visa hivyo?
Mm. Da.
Leo wale wakubwa wameondoka, kabakia mwenzangu peke yake, mnamuona kama mpugila. Ndio mnakwenda mtafuta shida hiyo.
Da.
Umati umejaa hapa nakwambia haya moja kwa moja.
We.
Sikukuu ya nguvu.
Eh?
Kiaiai moja kwa moja. Wanajikaza tu akina aibu wanayo. Wewe ndo mjumbe.
Anakaa na mamake basi. Yeye ndo mjomba.
Wewe ndo mjumbe. Leo itakuwaje uingie nyumba ya nani, wewe ndo kaingie chumbani ukachukua vitu matani?
Mm.
Na wewe ndo mjumbe unaaminika.
Mm.
Sasa mwenye kesi yake atakwenda kukwambia nini? Wewe kucha kuiba au wewe ndo mwizi? Mtu huyu atoke aje kukwambia Mama Doto ana kesi na kesi na Mama Doto, utamhukumu vipi mimi? Utanihukumu vipi?
Ndo hapo.
Basi ndo mambo yenyewe alionipata.
Du.
Wala nikilala kama ninavyolalaga, redio kalipotea.
Mm. Mm.
Mungu akanifunga kulala kama vile ninavyolalaga, bado naumwa mimi sinyanyuki.
Mm. Mm.
Wala redio kalipotea.
Mm.
Yeye alifunga mlango.
Mjumbe.
Yeye ndo alifunga mlango na kitu kimepotea, hakuna mtu aliondoka. Baba kule alilala kule.
Mm.
Kulala kule mtu anaumwa mwenzio. Akalala kule. Nyanyuka hapo ukuta utakuangukia. Miaka yote ukuta unakaa mpaka yule kakaa na ukuta kaona kaacha vile vile. Mbona hukuanguka?
Mm.
Utaanguka leo alolala leo. Siku zote za pale.
Mm.
Mbona hakuanguka, utaanguka leo? Ndio aibu iliyompata mwenzenu.
Kama ulivyomsikia bibi anavyosema, anasema kwamba yani, kwa nini uingie ndani kwa mtu ukachukue kitu cha mtu, tena kitu kama TV, useme kwamba nataka kuwakomesha watu wanaacha milango wazi, umechukua TV unaenda kuficha TV ya mtu, kitu ambacho kiukweli bibi hakijamuingia akilini, na hata majirani hilo jambo halijawaingia akilini. Yani hawaamini kabisa kwamba mjumbe alikuwa anafanya utani. Walichokiona wao ni kwamba mjumbe alikuwa ameiba, sema tu kwa vile bibi alichachamaa akasema kwamba anasoma Albadiri ndio maana amefanya nini, amerudisha, lakini hawaamini kabisa kama yule bibi Yaani huyo mjumbe ilikuwa ni utani, katika harakati za utani. Na wenyewe majirani wanasema ndo kawaida yake, akikusanya hela za msiba hazifiki, anakula. Majirani hao sasa.
Ela
Msiba na mchango achangisha anakula. Mwenzangu we, msimamo kutokea msiba jirani, inachangishwa hela, yaani akishachukua hela anakula.
haki ya Mungu.
Jirani ndo sema imeibiwa redio, akiwa watu wasema ni yeye.
Eh.
Mambo kibao kwa baba mtaa asikika, habari zenyewe hizo hizo. Anakataa ndo si ndo kama hivyo wizi wa juzi kuja kufahamika mambo yote tena.
Ah, lakini mwanzoni mlikuwa mjui nani ambaye anafanya.
Hatujui matukio yote yatokea, hatujui.
Na huyo aloibiwa redio aliibiwa step ilikuwa
Nyumba ya pili yake hapo kati.
ndani mtu kaifuata.
Ndani imeibiwa kwa mwezi kutatanisha, kile sio hiyo huko imewekwa bondi kwa inauzwa.
Usiniambie.
Ndio hivyo. Sasa utaingia chumbani kwa mtu, leo ite TV, useme wewe utani, utani gani huo? Sitaki umbea mie.
Kama unavyojua Uswahilini kwetu likitokea jambo linakuwa jambo. Watu wakisema oya, ukisikia oya oya Uswahilini oya oya ndo kama hivyo. Watu wamejaa, watu wanashadadia kwamba ndo hivyo, mjumbe mwizi, mjumbe mwizi, mjumbe mwizi, mjumbe mwizi. Lakini mjumbe nilienda nyumbani kwao sikumkuta, nikamkuta mama yake ambaye mama yake hakuwa tayari kuongea hilo jambo wala hakuwa tayari kurekodiwa kwa kilichotokea, lakini tu alichosema kama wao wanaona wanaumia sana, basi wampeleke mtoto wake polisi, lakini sio kumjazia kama hivyo watu. Na unajua mzazi kama mzazi lazima apaniki, na mwenyewe mzazi alisema kabisa kwamba kitendo alichokifanya mtoto wao hawakukipenda hata kidogo, kwa sababu ndo kimezua mambo yote hayo, kama hivyo anavyosema kwamba alikuwa anatania na nini, lakini pia hawajapenda. Kwa nini anasema anatania kwa kwenda kuchukua kitu cha mtu? Mzazi wake pia au ndugu zake pia hawakufurahiwa na kitendo hicho cha kusema kwamba anachukua TV ya mtu kwa kusema kwamba anawadanganyia ili awakomeshe, wamezoea kuacha mlango wazi. Hawakupenda, wameona kama vile amewaletea aibu pale mtaani, kwa sababu Uswahilini watu hawaelewi. Inawezekana kweli kabisa hakuwa na nia mbaya, alifanya kabisa kwa utani, alikuwa anatania, lakini Uswahilini ndio ashapata kicheko. Maana mtu akicheka kidogo, hehe, mbona nilikuwa natania, yani hivyo. Sasa unaona mambo kama hayo yanakuwa hayapendezi, hakuna mtu ambaye anaweza kufurahi jambo kama hilo ambapo linakuwa nafanya nini linatokea. Lakini ndio hivyo, habari iliyopo au somo lililopo kwa mujibu wa wananchi hapo mtaani ni kwamba mjumbe mwizi kaiba TV, mjumbe wa nyumba kumi kumi. Usiache kutembelea katika YouTube channel yangu ya Geah Habibu, lakini pia usiache kusubscribe.